Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako mimi niombe kwamba kama kuna jambo lolote limetokea la namna hiyo, yakiwemo magari nayosikia mawili si matatu yameuzwa, si wamepewa watu, si yameuzwa, kama hayakufuata utaratibu wa halmashauri, utaratibu huo lazima uzingatiwe kwanza. Ndio magari yale lazima uzingatiwe kwanza, ndio magari yale. Mamlaka tujulishe, inauma sana, na mimi ningelisikia mapema Mheshimiwa Mwenyekiti hili ni wala nisingeruhusu. Hata sasa nasema lazima tufuatilie nini kilitokea magari yale yakauzwa, nini kilitokea. Katibu mkuu anaweza akaidhinisha kutokana na ajenda zilivyokwenda, wala tusimlaumu. Kama aliyepeleka taarifa amesema labda halmashauri imeridhia wakati hajaridhia, na kama kuna taratibu zingine za kuonesha kwamba umekaa kumbe hawajakaa, tutamlaumuje? Lakini tujue nini kilitokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nilisemea hili muhimu ili lisijirudie.
Kumbe jukumu letu sisi ni kushikamana. Tushikamane sana kati ya wataalamu na wawakilishi wa wananchi. Na sisi, na mimi nazungumza kwa niaba ya madiwani wenzangu, inawezekana sipate nafasi ya kuzungumza wote. Hakuna diwani hata mmoja wala mbunge wala mwenyekiti wa halmashauri mwenye nia pengine mbaya na mtendaji. Inaweza ikatokea tofauti ya kiuelewa katika jambo fulani, na ikitokea hivyo, nitoe wito tukae, tuzungumze kitaalamu, tushauri kitaalamu, jambo hili haliwezekani hivi, linawezekana hivi, tufanye linalowezekana, lakini pasishindikane jambo. Kwa niwaombe wataalamu, kwa sababu mko hapa, mtusaidie katika hilo. Kikubwa wataalamu tunawasikiliza ninyi kwenye masuala ya kitaalamu, kwamba hili jengo lijengwe hivi, liwekwe hapa na namna hii, lakini na ninyi hamna budi kutusikiliza kuhusiana na mahitaji ya wananchi. Hapa wananchi wanahitaji shule, wewe tushauri tuijengeje hapo, lakini kuhusu iende wapi, hawa ndio wanajua mahitaji ya wananchi. Halafu hata makofi sipigiwi kwenye ukweli. Sasa lazima tuzungumze, ninyi ndio mnajua mahitaji. Shule iende hapa kulingana na kero za wananchi, ninyi ndio mnajua. Lakini huyu anajua namna ya kuiweka pale, wewe hujui. Akija Mheshimiwa Rais hapa kwa mfano, ametoa pesa zake akaenda Matofali, mnaweza mkadhani haendi Matofali kule kijiji kilomita 13, lakini ikitokea anasema nataka niende Matofali katika kero za wananchi, Mheshimiwa Rais akiamua kwenda hivyo, unaweza kumkataza? Au mbunge au kiongozi yote au waziri mkuu au makamu wa rais, huwezi kumkataza. Akaenda kule akakutana na mabango kwamba tunataka sekondari, na alishatoa pesa. Hivi utamweleza nini? Kwamba tulipeleka madarasa yote 20 huko kilomita 17, halafu hao wanataka sekondari. Ndio maana nasema ninyi ndio mnajua ijengwe wapi, hawa wanajua ijengwe namna gani. Basi CCM oyee! Nadhani hapo tunaelewana. Kama kuna shida basi tukae. Kwa hiyo nimeamua niliseme kwa ujumla, lakini ujumbe umefika. Niwaombe wataalamu wetu tushirikiane.